Mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
Poa, vipi mambo?
Safi safi. Bwana, mechi ya Yanga na Simba Sports Club umepoteza. Unaweza ukaizungumziaje kwanza?
Game upande wa Simba ilikuwa ni game nzuri sana ukilinganisha na upande wa Yanga, na naamini game plan ya Yanga haikuwa nzuri. Leo Simba amecheza vizuri, wamepata matokeo, na siku zote ukipata matokeo ya goli nyingi yanakupa nafasi ya kurelax zaidi kuliko ukiwa na goli chache. Na Simba kila nafasi walioipata walitumia vizuri, ni jambo zuri kwao, na of course walikuwa na hamasa ya kutosha wakichagizwa na swala la ubingwa. Na Yanga ilikuwa ni timu nzuri, lakini kipindi cha kwanza haikucheza mpira mzuri, lakini baada ya mabadiliko ya kutoka Morrison kuingia kina Papi yule Sibomana na wengine, ikaleta uhai kidogo kwa timu ya Yanga. Lakini mimi kwa maoni yangu nadhani Yanga ni kubwa kuliko mchezaji, na kwa kitendo hicho kufanya Bernard Morrison, nadhani klabu ya Yanga inaweza ikafikiria kuchukua adhabu ambazo zitastahiki, kwa sababu Yanga ipo kabla Morrison, iko tangu mwaka 1935, na Morrison ni mtu ambaye nafikiri umri wake ni miaka 27, miaka 28. Kwa hiyo kuna 28 nyingi zaidi kwenye Yanga kuliko 28 zilizoko kwa Morrison. Nadhani klabu yangu itaangalia namna gani ilirekebishe hili, lakini mwisho wa siku Simba wamecheza vizuri, na kama wamecheza vizuri maana yake walikuja kulipiza kisasi na game plan yao imefanikiwa kwa kiwango kizuri sana. Na zaidi ya yote Yanga wakati mwingine wachezaji ambao walikuwa ni tegemeo zaidi walikuwa majeruhi muda mrefu na hawajacheza. Angalia Haruna Niyonzima aliumia kwenye mechi kule Mara, lakini Juma Abdul amekosa mechi chache hapa kwa sababu aliumia kidogo, na yeye Papi Kabamba Shishimbi na yeye alikuwa kwenye hali ambayo ametoka kwenye kuugua. Of course bado walikuwa hawaja recover vizuri, lakini naamini msimu ujao Yanga tutafanya vizuri, tutajitahidi kwenye kila hatua tutakayokwenda, Mungu akijalia tutakwenda vizuri. Na niwapongeze Simba, wamecheza vizuri, kwa sababu sisi tunaamini football sio uadui, na sisi kama watani wa jadi lazima maisha yaendelee nje ya mpira na lazima maisha pia yaendelee ndani ya mpira. Tunapokuwa kwenye mechi sisi sio maadui. Kwa hiyo sioni ajabu kuwapongeza Simba, wamecheza vizuri. Of course sisi game ilikataa tangu awali, wachezaji wetu waliojituma walijaribu kwa kadri ya uwezo wao, lakini upande wetu leo game yani wachezaji wetu hawakuwa na fitness nzuri, na kwa kiwango kile walichokionyesha ni dhahiri Simba walistahili matokeo yale, walistahili matokeo yale. Kwa hiyo mimi naamini Simba wamecheza vizuri, wajipange msimu ujao wakatuwakilishe vizuri. Na mimi niwahamasishe Watanzania wote, zile hamasa za chuki za kuchukiana Simba na Yanga zilizoendeshwa na wasemaji wetu wale wengine, nafikiri hazina maana yote. Tuisupport Simba kwenye michezo ya kimataifa, kwa sababu akienda kushinda Simba limeshinda taifa, akienda kushinda Yanga limeshinda taifa, akishinda Namungo limeshinda taifa. Hii tabia ya kutugawagawa kutokana na timu hizi, nafikiri badala yake tuhubiriane upendo, tuhubiriane mafanikio. Inapotokea tumefanikiwa kama nchi, kwa pamoja tukae tushangilie na kusherehekea kila ambacho tumekivuna. Mimi nafikiri ni jambo zuri kwa Simba alipofikia, na naombea kila laheri atakayeshinda katika fainali akatuwakilishe vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Na muhimu, nadhani sipendi tuishie raundi za awali kama ilivyokuwa kwa Simba kwenye msimu huu wa kimataifa, wameishia raundi za awali, jambo ambalo mimi halikunifurahisha sana. Nilipenda Simba wafike mbali, nilipenda Yanga wafike mbali kwa ajili ya mustakabali wa kesho wa taifa letu. Tunapofika mbali kwenye michuano ya kimataifa kama hiyo, inafanya hata wachezaji wetu wapate nafasi kubwa ya kutoka zaidi nje kuliko tunapokuwa tunashindana kwenye mashindano ya ndani tu. Mimi ningependa sana Simba akafanye vizuri, wafike hatua hata ya zaidi waliofika msimu ule uliopita kimataifa. Na kama atapita Namungo pia kwenye kutuwakilisha huku, napenda aende mbali. Japo inaweza kuwa ni nafasi ngumu kwa Namungo kutokana kwamba hana uzoefu wa kimataifa. Naamini wakisajili vizuri, kama watapata nafasi hiyo na wakajituma, Naamini lolote inawezekana. Si kwamba timu yote inayopanda daraja msimu huo lazima
Kutana na shabiki wa timu wa Yanga hapa katika uwanja wa Taifa baada ya gemu ya Simba na Yanga ya watani wa jadi kumalizika. Bwana, inakuwaje?
Fresh babu.
Bwana, kwanza poleni sana kwa matokeo ambayo mmeyapata.
Na tushapoa mwanangu.
Kama shabiki wa Yanga, kuna kitu gani ambacho unaweza kukizungumzia hapa?
Kwanza nawapongeza Simba kwa ushindi, wamecheza vizuri, wamecheza kitimu. Then vile vile nawapongeza wachezaji wangu. Mwenyezi Mungu awape subira pamoja na sisi wenyewe mashabiki tupe subira. Wenzetu wamecheza kitimu manake. Wenzetu wamecheza kitimu, kwa wamedeserve kupata ushindi. Nawapongeza Simba, wamecheza vizuri, wamepata ushindi.
Mnaonekana Yanga mmekuja kwenye gemu hii mkiwa mmejiamini kwa asilimia zote. Na tuliona kwenye moja kati ya tamba ambazo alikuwa akifanya afisa habari mhamasishaji wa klabu ya Yanga Nugaz alikuwa akijinasibu kama leo mnakuja kumwadhibu vikali sana Simba. Hii
Unajua kinachofanyika ni hamasa kuwahamasisha wachezaji. Sawa, kinachofanyika ni hamasa kuwahamasisha wachezaji. Kwa hiyo yule alikuwa anafanya kazi yake kuwahamasisha wachezaji. Then alikuwa amefanya kazi yake vizuri, lakini wanaopambana ni uwanjani. Sisi tunaona wachezaji wetu leo wote walikuwa wazito manake. Miguu ilikuwa mizito, yani walizidiwa kiufupi. Wenzetu walikuwa na bato to bato, Furaga na mwenzao walikuwa wanacheza vizuri. Kwa hiyo wamedeserve kupata ushindi na wameshinda fresh, na sisi wenyewe tunakubali tumefungwa kwenye mchezo. Hatuna matatizo, tutakutana tena msimu ujao.
Labda Yanga walichukulia poa hii game baada ya game ile ambayo ilipita mlioshinda goli moja kwa bila.
Naweza nikasema kocha alikalili. Kwa mimi naweza nikaona kwa upande wangu kocha labda alikalili, yani kocha alikalili kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji kiukweli kocha alipewa labda tu morali, kocha mimi nitacheza nitacheza nitacheza, lakini Shishimbi hakustahili kucheza wala Niyonzima. Tuseme kwa kweli, hawakustahili kucheza kabisa, yani hawakustahili kucheza kwa sababu walikuwa ni watu ambao bado Shishimbi tangu ligi imeanza raundi ya pili hajacheza mechi hata moja. Unakuja kumpa game ngumu kama hii, ushanielewa? Lazima sio hawezi kucheza mpira manake, hawezi kucheza kabisa. Niyonzima anacheza kwa woga manake. Kwa hiyo ndo timu yangu, siwezi kufanyaje? Siwezi kuiponda timu yangu, ndo timu yangu. Kama vile ilivyoshinda raundi ya kwanza, then nilifurahi, na leo Simba wameshinda, wao wanafurahi, ndo mpira. Ndo mpira mwanangu. Mimi nafurahi fresh, wenzetu wameshinda, mimi Yanga naumia, ndo mpira. Ila nasubiri subiri kidogo muda uende saa 5 5 saa 6 ndo nirudi nyumbani.
Bwana Morrison mlikuwa ni mchezaji ambaye mlikuwa mkimzungumzia kama atakuja kuiua Simba, lakini leo ameonekana kama amefeli hivi na ametolewa kwenye kipindi cha pili na akionekana kukasirishwa sana na kitendo cha kutolewa na ametoka kabisa nje ya uwanja. Unaweza ukaizungumziaje hii ikiwa ni mchezaji ambaye mnamtegemea sana?
Mimi kwanza kwa swala la Morrison naweza nikazungumza alichofanya ni makosa kiukweli. Kocha ndo anaona timu ikiwa nje, lakini kwa mimi jicho langu, kila mtu ana maono yake. Kipindi cha pili Morrison alibadilika. Sawa? Alibadilika na alianza kucheza mpira. Lakini sio kama na msupport kwa kitu alichokifanya cha kutoka nje, hapana. Kipindi cha pili Morrison alibadilika na alianza kucheza mpira. Lakini kocha alivyomtoa ni maamuzi ya kocha, huwezi kumpinga kocha. Ushanifahamu eh? Mbona watu wanatolewa afu wanaingia yeye? Ina maana wale wanakuwa hawaipendi Yanga. Kuna watu wengine huwa wanatolewa wanaingia Morrison. Iweje wewe leo ukatae kutolewa alafu unaacha kabisa kukaa kwenye benchi na wenzio? Ina maana unakuwa na wadharau wenzio. Kweli tulimsamea, alifanya upumbavu tukamsamea, na leo tena anafanya usamee, anafanya makosa. Kiukweli na viongozi wao watafanya maamuzi, lakini binafsi kwa sisi mashabiki wa Yanga tumekereka na tumehuzunika sana. Haina shida, fresh. Sisi mashabiki wa Yanga tumehuzunika kiukweli, na sidhani. Nadhani kama hii inaweza kuwa ndo mechi ya mwisho kucheza Yanga. Kwa mimi maono yangu, kwa jinsi ninavyowajua wazee wa Yanga, viongozi wa Yanga, na hii inaweza kuwa ni mechi ya mwisho kucheza Yanga. Sidhani kama atacheza Yanga. Sidhani.
Bwana, asante sana kwa timu yako.
Fresh babu, fresh.
Bwana, mechi kwa upande wenu imekuwa ni mbaya sana, mnaweza mkaizungumziaje?
Mi mechi naona kawaida, sababu mpira ni upepo unageuka. Kama wao walivyokata tarehe 8, basi sisi leo ndo tumekaa hivyo, tumekubali. Ila refa kapendelea.
Kapendelea upande gani referee?
Kwa Simba kapendelea mpira wa leo sio. Yule kachika ilikuwa penalti, lakini pia tumenyimwa. Tunashukuru mpira ndio hivyo.
Upande wa mchezaji wenu ambao mlikuwa mkimtegemea sana Bernard Morrison.
Tena huyo nani Morrison ndio sitaki hata kumuona. Kwanza leo katudhalilisha, kaambiwa kae benchi, kwa nini kukaa?
Samahani mama, samahani mama.
Kwa nini kukaa?
Bwana, game kwa upande wenu mnaionaje? Na tumeona mmepaka matokeo ambayo ni mabaya sana.
Game tumecheza Upande wa pili wametuzidi, wametufunga. Ni mpira, ni mpira.
Poleni sana, poleni.
Labda kwa upande wenu unaweza kuzungumzia ni sehemu gani ambapo mlikosea na maana Yanga mkapokea kichapo hichi ambacho ni kikubwa sana?
Ni mpira, kuna siku unakuwa vizuri, kuna siku unakuwa sio mpira.
Lakini Yanga mliingia kwenye game ya leo mkiwa mmeingia kwa kujiamini sana. Kitu gani ambacho unahisi kabisa kimeikwamisha Yanga tofauti na hicho unachokizungumzia wewe kwamba ni mpira?
Unajua mpira kuna makundi matatu: kufungwa, kudraw, sawa bwana. Kwa hiyo sasa wenzetu tumecheza, tumepata nafasi, tumezishindwa. Kwa hiyo zile nafasi ambazo sisi tulizoshindwa zote wenzetu wamezitumia vizuri. Kwa hiyo ni mpira.
Kwa unataka
Tutajipanga tena, tutakuwa vizuri tu.
lakini kikosi chako cha Yanga unakizungumziaje?
Kikosi sio kibaya. Kikosi sio kibaya, kikosi ni kizuri tu.
Bernard Morrison alivyotolewa kipindi cha pili nje ya uwanja, alitoka kabisa, hajakaa katika benchi la wachezaji. Unaweza ukamzungumziaje mchezaji huyu ambaye ni wa kutegemewa sana katika klabu hii ya Yanga?
Ule ni ukosefu wa nidhamu. Hata mwalimu unapokuwa darasani anapokuambia ama ili dawati kaa sehemu hii, usibishane na usitaki kutoka nje moja kwa moja. Huwezi jua mtu anakuambia toka kaa hapa, aingie na mwenzio. Ili angalie ile nafasi uliyoifeli wewe ili achukue nafasi mtu mwenzio. Ndio hivyo, hiyo ni ukosefu wa nidhamu. Na yule bwana anajulikanika, sio kwa hapa tu. Kila anapokwenda ni michezo yake ni hiyo hiyo tu.
Inasemekana kwamba anatakiwa na Simba, labda ndio kitu ambacho kimempa ukiburi katika mechi hii na kuweza kufanya vibaya.
Sasa siwezi nikasema anakwenda Simba sababu ni mchezaji, huwezi kumng'ang'ania. Sasa na mwanamke kama umtaki au hakutaki usimlazimishe.
Mmekosa nafasi ya kwenda kimataifa katika kombe hili la FA. Hii kwa Yanga hamuoni kama ni kitu ambacho kitasababisha Yanga kuonekana ni timu dhaifu sana, sababu ni kwa muda mrefu, miaka ya hapa karibuni imeonekana hamshiriki mashindano ya kimataifa.
Ndio nakwambia vipi? Nafasi tulizopata tumezikosa. Enzeni tutajipanga vizuri mwakani. Yeah.
Bwana, ni mashabiki wa Yanga hapa katika uwanja wa Taifa. Bro, asante sana.
Nashukuru.
Mchezaji kama yule mwisho wa siku anakuja kuleta uzembe. Angalia, anapewa mpira, baada ya kupiga golini anampa golikipa, anamaanisha nini? Kwa asilimia kubwa, yani mimi naona kabisa Morrison anapaswa kupewa lawama.
Mechi vile ambavyo umeiona wewe unaweza kuongelea.
Mechi naweza nikazungumzia kwamba Simba walistahili kushinda, lakini ushindi wao kwa timu yangu mimi leo kweli ilicheza chini ya kiwango. Wachezaji wangu hawakucheza ndani ya kiwango kile kinachotakiwa. Ndio sababu.
Unaweza ukatueleza labda ni kitu gani ambacho kimewafanya Yanga leo awe mdebwedo kwa Simba Sports?
Yaani kwa mwalimu leo alikariri. Kwa mtu kama Shishimbi ametokea injury, hakupaswa kucheza. Mtu mwingine huyu nani Morrison alipaswa angetokea sabu. Hakuwa na msaada katika timu.
Samahani bro, samahani tunakuheshimu.
Mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.